KMC na Simba kutoka 2-2. Matokeo haya wewe kama mwanamichezo umeyapokeaje bwana?
Kwa kweli KMC imenifurahisha. Yaani kati ya siku ambazo nina furaha, leo nina furaha.
Naona umeshikilia mashine hapa, vipi mambo yameharibika kwa Simba?
Hamna wala hata siwezi kuibetia Simba kwamba ishinde. Naibetia Simba ifungwe. Sema hapa imeniangusha, imetoa draw.
Wewe kama mwanamichezo uliona Simba walikuwa wadhaifu sehemu gani?
Yaani Simba pale mbele hakuna mtengenezaji wa pasi kwamba anaweza akarahisisha mpira pale watu wakamalizia kiurahisi. Walikuwa na nani sana, walikuwa na kurupuka ufungaji wao. Yaani kama walikuwa wanabahatisha. Sijaona kwamba mpira ambao umetengenezwa wakafunga goli ambalo ni nani la mipango kutokea nyuma. Sema hata ile goli la pili wamefunga sababu ya juhudi za mtu binafsi. Bila juhudi binafsi sioni Simba kwamba wangeweza hata kutoa hii draw.
Yale mabadiliko aliyoyafanya mwalimu Benchika ni kwa namna gani yamepelekea kupatikana kwa haya matokeo?
Hamna, wachezaji walikuwa wameshachoka, hata hivyo wamejitahidi. Na hiyo walikuwa wanasaidia kwamba ingize watu ambao wakasaidia angalau kukaba.
Kuna uwezekano kwamba kwenye mechi dhidi ya Wydad ni nguvu kubwa sana iliyotumika, kwa hiyo kwa hii game walikuwa wamechoka wachezaji?
Hamna, sidhani, maana hiyo ni kazi yao. Sidhani kama itakuwa imewaasili.
KMC walikuwa bora sehemu gani mpaka wakatangulia kuongoza alafu kwa baadaye wakarudisha goli ambalo walikuwa wanaongozwa?
Mi naona kwamba walikuwa bora sehemu ya beki na midfield katikati. Ile eneo la mbele la wafungaji walikuwa ovyo. Wangekuwa vizuri, wangekuwa wanaongoza hata goli 5. Kuna nafasi ambazo walikuwa wanakosa kufunga. Kuna counter attack walikuwa wanatengeneza ile wanashinda kuzitumia.
Bwana, shukrani.
Asante.